Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News ya FGA TV na kwanza tuangazie dondoo za habari. Fountain Gate High School rasmi waanza masomo. Chambuzi ya kinifu. Mtaaluma Fountain Gate Sekondari amewapongeza wazazi kwa kuwaamini na kuwaleta watoto katika shule hiyo. Na katika michezo na burudani, makocha wa Ruvu Shooting na FGA Talent waeleza mchezo huo mara baada ya mechi kutamatika. Na mtazamaji wa FGA TV popote pale ulipo, karibu katika dakika 30 za habari, maelezo na matukio yaliyojiri ndani ya taasisi ya Fountain Gate. Langu jina ni Faraja Daniel, karibu. Makamu mkuu wa Fountain Gate High School Elia Kasyanju amesema kuwa rasmi wameanza masomo kwa muhula mpya na wanaendelea kufanya usahili wa wanafunzi. Ana Mrisho ametuandalia taarifa ifuatayo.
Amesema hayo wakati akizungumza na FGA TV ambapo amesema kuwa wanaendelea kupokea wanafunzi na kwa muhula huu kipaumbele mojawapo kwa vitendo zaidi.
Tumeanza masomo yetu kwa michepuo yote na tumeanza shughuli ya ufundishaji kwa ujumla wake. Wa Fountain Gate Dodoma High School tuna maeneo ambayo tumeyapa kipaumbele hasa katika masomo ya Form 6 na Form 5. Kwa masomo ya Form 5 tunatarajia muhula huu hapa wanafunzi wanaosoma masomo ya science ambapo ni PCB, PCM na CBG wataanza rasmi sasa kufanya mazoezi ya vitendo kwa maabara zetu mpya.
Aidha, ameongeza kuwa malengo ya taasisi ni wanafunzi wote wa kidato cha sita waweze kupata daraja A katika mitihani yao ya mwisho.
Malengo makubwa ya kitaasisi kwa Form 6 tunatarajia kwamba wanafunzi hawa 26 wapate daraja la kwanza. Tunatarajia kuanza mitihani ya mara kwa mara zaidi kwa watoto wetu sisi hapa tukiwaandaa kuingia kidato cha sita ambao kwa Form 5 mwaka huu. Lakini vile vile kwa wanafunzi wa Form 6 tunatarajia kufanya mitihani ya pre-national ambapo hawa Form 6 wetu wa mwaka huu watakuwa ni Form 6 wa kwanza kabisa kwa taasisi yetu ya Fountain Gate Dodoma High School. Kwa hiyo mwezi wa 5 utafanya mtihani wa taifa. Kwa hiyo kwa miezi hii mitatu ya mwanzo tutafanya maandalizi ya kina zaidi katika maeneo mbalimbali ya kitaaluma ili wafanye vizuri kama malengo ya taasisi yanavyosema.
Kwa upande wa Esther Maganga ambaye ni mwanafunzi mgeni wa kidato cha tano amesema kuwa amefurahishwa na mapokezi ambayo ameyakuta Fountain Gate Dodoma.
Kwa sababu mimi nilikuwa mgeni, mapokezi ya wanafunzi wenyeji yalikuwa ni mazuri, wamenionyesha ushirikiano na wanaendelea kunionyesha ushirikiano mzuri kwa ajili yangu mimi kuendelea kuyajua mazingira ya Fountain vizuri. Nawashukuru wazazi wangu kwa kunileta Fountain Gate na nawaahidi kuwa nitajitahidi kusoma kwa bidii ili niweze kupata matokeo mazuri ya kuwafurahisha wao pamoja na mimi mwenyewe na shule.
Ana Mrisho, FGA TV.
Asante sana Ana Mrisho kwa taarifa hiyo. Kusoma vitabu ni jambo la muhimu sana katika maisha ya binadamu, kwani mambo yote muhimu huandikwa katika vitabu mbalimbali, ikiwemo maneno ya Mungu pia yamehifadhiwa katika maandishi, ambapo wanafunzi wameshauriwa kusoma vitabu kwa bidii. Sheila Salim ana undani wa taarifa hii.
Ushauri huo umetolewa na wanafunzi wa sekondari ya Fountain Gate Dodoma, ambapo wamesema kuwa usomaji wa vitabu unasaidia kuongeza maarifa.
Na napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu wote wapende kusoma vitabu kwa sababu vitabu hutuongezea maarifa, husaidia kufafanua maneno ambayo tukuelewa wakati walimu wakifundisha.
Inatusaidia tujue vitu ambavyo hatuwezi kuvijua, inatusaidia to refresh our mind na inatusaidia tuongeze vitu kwenye akili.
Mimi peke yangu napenda kusoma vitabu. Kwa mfano ya vitabu ni novels.
Naye mwalimu wa shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma, Hussein Zogolo, amesema usomaji wa vitabu unamsaidia mwanafunzi kuongeza ujuzi.
Itamsaidia kuweza kujibu maswali kiundani zaidi. Lakini namba mbili, kama kwenye storybook vina refresh, vinamfanya mwanafunzi kama aburudike. Kuna storybook zingine zinafurahisha, zinafundisha, kwa sababu mara nyingi vitabu vinakuwa na maelezo mengi ya kuhusu kitu chochote kile. Kwa hiyo sasa kinamsaidia mwanafunzi awe na ile tabia ya kupenda kujua vitu kiundani zaidi.
Takwimu zilizotolewa na shirika la elimu, sayansi na teknolojia la Umoja wa Mataifa UNESCO zinaonyesha kuwa Waisraeli wanasoma wastani wa vitabu 64 kwa mwaka, Wajapani vitabu 40, Wamarekani vitabu 21 na Wafaransa wanasoma wastani wa vitabu 20, huku Tanzania ikifikia kiwango cha juu cha usomaji wa vitabu katika miaka ya 1970. Sheila Salim, FGA TV.
Asante sana Sheila Salim. Hakika sasa wanafunzi na jamii kwa ujumla itajiwekea utaratibu wa kusoma vitabu. Mlezi wa wanafunzi wa Fountain Gate Sekondari Dodoma, Faith Kamote, amewashukuru wazazi kwa kuwafundisha wanafunzi wa shule hiyo nidhamu nzuri. Esther Mwile ana taarifa zaidi.
Mlezi huyo amesema wazazi wameweza kuwafundisha watoto katika malezi bora ambapo wengi wao wamekuwa na nidhamu bora wawapo shuleni.
Penda ni washukuru wazazi, tumeona wamewafundisha watoto nidhamu vizuri, wanajua kujipanga, kujitegemea,
Ameongeza kuwa kumekuwa na baadhi ya watoto ambao hawajui kujitegemea, ila Fountain ni sehemu sahihi ambayo inawalea watoto katika maadili mema.
kwa sababu wameletwa hapa Fountain, na sisi hapa Fountain ni nyumbani, mbali na nyumbani. Tutawatengeneza, tutawafundisha jinsi ya kuweka vitu vyao.
Kwa upande wa mlezi wa wanafunzi wa awali na msingi Jackson Mamboleo amesema kuwa msimu huu wa muhula mpya kumekuwa na changamoto nyingi kwa upande wa malezi kutokana na mazingira kuwa tofauti na ya nyumbani.
Mazingira ya nyumbani na shuleni ni tofauti. Nyumbani ameshazoea aidha nguo akitoa dada wa kazi anamkusanyia zinaenda kufuliwa. Tofauti. Kwa hiyo unakuta changamoto kubwa bado ile akili wa nyumbani wanayo, unakuta aidha akitoa nguo ziko hapo kitandani au akitoa nguo anaziacha hapo chini. Kwa hiyo kama patroni, jukumu langu kubwa lazima bwana, hizi nguo ukitoa lazima kuna sehemu uzihifadhi.
Esther Mwire, FGA TV.
Taarifa ya Esther Mwile inatupatia wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuwa na Je Wajua, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook FGA TV, TikTok FGA TV, YouTube FGA TV, Instagram FGA_TV.
Uongozi wa Fountain Gate Schools Tanzania unawatangazia nafasi za masomo kwa shule ya Fountain Gate Academy Morin Memorial School iliyopo Mkundi, Morogoro. Ni shule ya awali inayochukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1.5 na kuendelea. Piga simu namba 0745 890 902. Pia shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro iliyopo Kihonda Airport. Usaili wa kujiunga na shule unaendelea. Piga simu namba 0745 998 877. Bila kusahau shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihumwa Dodoma. Nafasi za kujiunga na shule zipo. Piga simu namba 0719 821 562. Na kwa wakazi wa Mwanza, Fountain Gate Mwanza Secondary School inawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu ya msingi na wale wote wanaotaka kuhamia. Usaili unaendelea. Kwa mawasiliano piga simu namba 0749 210 007. Kumbuka, shule zote hizi za Fountain Gate zina mazingira mazuri na rafiki kwa wanafunzi. Mlete mwanao kwenye shule za Fountain Gate apate elimu bora na kuendelezwa kipaji chake. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni FGA News na sasa ni wasaa wa Je Wajua. Je, unafahamu kuwa mazingira ya Fountain Gate ni mazingira rafiki kwa wanafunzi kujisomea? Tupo na wazazi wa wanafunzi ambao wamebahatika kufika katika shule hiyo na kujionea mazingira bora.
Mimi actually binafsi kwa nifikiri mazingira ni mabaya, kumbe kuna mazingira ambayo ya kusomeka vizuri, iko so isolated na mambo ya mjini kule. Eneo ni kubwa, watoto wanakuwa na free ku move. Kuna shule zingine ambazo ni nzuri, lakini mazingira environment imebana sana.
Ni yani nzuri na inaibua vipaji vya watoto, mazingira yake nao ni mazuri, na tumefika tumezunguka kote huku tumeangalia, kweli mazingira ni mazuri. Kwa hiyo ni hali halisi ambavyo walikuwa wanasema. Nimeona Fountain Gate ya Dodoma ni shule nzuri Na inaibua vipaji vya watoto.
Ni wazazi hao wakionyesha kufurahishwa na mazingira ya shule hiyo. Na sasa ni chambuzi yakinifu. Na leo tupo na mtaaluma wa shule ya Fountain Gate Sekondari akiwapongeza wazazi kwa kuwaamini Fountain na kuwaleta wanafunzi shuleni hapo.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba mwitikio umekuwa mkubwa sana wa wazazi kuwaleta watoto wao katika shule za Fountain Gate ambazo kwa kweli zimekuwa zikifanya vizuri. Ikumbukwe matokeo ya Form 2 yametoka hivi karibuni na matokeo ya darasa la 4 ambako kwa kweli tumefanya vizuri sana. Tuko tayari kupambana kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo wazazi tunawakaribisha na tunawahakikishia kwamba walipowaleta vijana wao ni sehemu salama kabisa. Kwa hiyo ushindi upo na tunajitahidi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa equipped katika mazingira yote yale ambayo tunajipambanua nayo kwa maana ya knowledge, wisdom na talents. Na ukizingatia kwamba serikali yetu siku hizi imeanzisha mfumo mpya, mtaala mpya ambao utekelezaji wake umeanza rasmi Januari hii ya 2024. Ukiangalia kwa undani Fountain Gate tumekuwa tuki implement huo mtaala hata kabla hatujaletewa. Ukiangalia huduma tunazozitoa zinaendana 100% na kile ambacho serikali kwa kweli inakipigania kuhakikisha vijana wetu wanapomaliza masomo yao kwa maana ya form 4 basi wanakuwa na uwezo na ujuzi wa kuweza kujipambania na kufanya vizuri katika jamii kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa yanapatikana. Kwa hiyo kipekee nawapongeze sana serikali kwa maono yao hiki walichokifanya, lakini sisi na wadau wakubwa sana ambao tunahakikisha kwamba vijana wanapikwa na wanafanya vizuri zaidi. Sasa naomba nizungumzie pia maandalizi tulionayo kwa ajili ya mwaka mpya huu wa 2024. Kama shule, kama taasisi tumejipanga vizuri, tumeandaa mazingira yetu. Vijana wetu wamepokelewa katika mazingira ambayo ni safi na salama, hakuna kitu wanachokikosa. Kwa upande wa taaluma, maandalizi yote yalishafanyika, walimu wameandaa zana za kufundishia, kila kitu kiko kama ambavyo tunatarajia. Kwa hiyo tuko mkao wa kuwasubiri kuwahudumia tu vijana wetu ambao tayari wameshaanza kuwasili. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo na matazamio yao kule ambako wanataka kufika.
Ni mtaaluma wa shule ya Fountain Gate Sekondari akitoa pongezi kwa wazazi na kwa serikali pia kwa kupitisha mtaala mpya. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaungana na Catherine Kudingwa kwa habari za michezo na burudani.
Mkuu wa shule ya Fountain Gate Mwanza Secondary School anakaribisha maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule yetu kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne na kwa wale wanaotaka kusoma pre-form 5. Usaili ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hapa hapa shuleni Fountain Gate Mwanza Secondary School. Wasiliana nasi kwa simu namba 0749 210 007 au 0678 889 660. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Asante sana Faraja Daniel kwa kunipa nafasi hii ya kumhabarisha mtazamaji wa FGA TV habari za michezo na burudani. Jina langu ni Catherine Kudingwa. Baada ya mchezo wa ligi ya NBC Championship kati ya Ruvu Shooting na FGA Talent, makocha wa pande zote mbili waeleza namna ambavyo timu zao zilivyocheza mchezo huo. Tekla Edward ana taarifa zaidi.
Dakika 90 za mchezo wa NBC Championship kati ya FGA Talents na wenyeji Ruvu Shooting ulitamatika kwa FGA Talents kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Baada ya mchezo huo, kocha wa FGA Talents Ngawina Ngawina, licha ya timu ya kushinda, lakini alikiri kufanya makosa ambayo watakwenda kuyarekebisha.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imekwisha salama na hakuna majeruhi ambao timu zote zimepata. Hilo ni jambo moja la kushukuru. Lakini kubwa ni wapongeze vijana kwa kupata pointi 3, lakini bado tumeona kuna mapungufu mengi. Kuna sehemu ya ulinzi ni sehemu ambayo inabidi tukae tufanyie kazi hilo eneo. Naona Tumetengeneza makosa mengi. Mimi nadhani katika mchezo ukitengeneza makosa zaidi ya matatu kwenye mechi moja, mimi nadhani ni moja ya changamoto kubwa. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nasema tutakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi, tutakaa chini tufanyie kazi hiyo hayo mapungufu. Lakini lingine pia tumetengeneza nafasi nyingi. Kwanza niwapongeze vijana kwamba kwa kupiga hatua. Unajua ukitengeneza nafasi sasa kitu kilichobakia ni kuzitumia zile nafasi ziwe magoli. Kwa hiyo na hilo pia tutakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi tuone tunafanyaje ili tukacheze mchezo ambao tunakwenda kucheza Mtwara na Mbeya Kwanza. Changamoto wapinzani na wao walikuja, hakuna cha kupoteza kwa sababu wako chini, maana yake hawataki kuzuia, wanatakiwa lazima washambulie wapate matokeo. Kwa hiyo mechi ilikuwa open football, kwa hiyo mimi nasema mwenye maandalizi mazuri aliweza kufanya vizuri. Kubwa mimi nasema tulikuwa tuko juu katika fitness level, na hilo ndo kubwa ambalo tulikuwa tunalifanyia kazi toka nimefika, kwamba vijana walikuwa chini kwenye fitness level, na sasa hivi nadhani wanakwenda, umeona kuanzia dakika kwanza mpaka 90 wamecheza kwa nguvu zote.
Naye kocha wa Ruvu Shooting Joe Kalieza alieleza kwamba licha ya kupoteza mchezo huo bado wanaamini wanaweza kuendelea kupambana.
Tunachokifanya ni kuambia kwamba hii ni ligi, bado tuna wajibu wa kuendelea kupambana. Hatupaswi kukata tamaa kwa sababu bado tuna mechi za kuweza kurekebisha. Cha msingi ni kubwa tu ni kuendelea kuzingatia maelekezo ambayo tunayatoa kwenye mazoezi waje yafanye kwenye mechi. Na game ya leo ukiangalia kimchezo kidogo tulikuwa wazuri kiasi fulani, lakini tumekuwa tunatengeneza sana makosa kwenye eneo la defend. Tujaribu bado tunajaribu kufanya marekebisho. Kuna ingizo jipya, maingizo mapya ambayo tumeongeza, lakini bado tunaona ni time, tuwape time kwa sababu inaonekana game fitness bado walikuwa hawajapata vizuri. Lakini naamini kadri si mechi wanavyozidi kupata mechi wanazidi kuimarika kwa sababu ni wachezaji ambao wameingia msimu huu. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza combination ya pale nyuma ili tuweze kurekebisha makosa ambayo tulikuwa tunafanya huko nyuma.
Nami ni Tekla Edo Mlao, FGA TV.
Mwalimu wa michezo wa shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma aeleza jinsi shule hiyo ilivyojipanga katika kuhakikisha kuwa watoto wote wanashiriki vyema michezo katika shule hiyo. Precious Kasia ana taarifa zaidi.
Haridi Nshona, mwalimu wa michezo wa shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma, ameeleza na kuweka wazi mipango ya shule hiyo kuhakikisha wanaendelea kukuza vipaji vya wanafunzi shuleni hapo kwa mwaka 2024.
Tumejipanga vizuri na sasa hivi tupo katika kuwapokea vijana ambapo wameanza kuwasili tokea tarehe 8 na vijana wapya pia wa kidato cha kwanza wamewasili kwa wingi sana, hivyo tunajivunia kuwa na wao. Hivyo sisi inatupa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri zaidi upande wa pillars zetu, upande wa academic, upande wa wisdom pamoja na talents. Upande wa talents mwaka huu tumejipanga vizuri, tumejipanga kuhakikisha kwamba vijana waweze kupata training kwa 100%, training ambazo ni bora, lakini kubwa zaidi waweze kupata exposure za nje ya nchi kuweza kuonesha talents ambazo wao wako nazo. Mwaka umeanza vyema kabisa, kwani hivi juzi tu kijana wetu mmoja amepata nafasi ya kwenda kuendelezwa kule nchini Mali, anaitwa Jafari Mwanyemba. Hii ni ishara njema kabisa kwamba mwaka huu wa 2024 umeanza vizuri, na tutaendelea kuhakikisha kwamba vijana wanapata exposure ya kwenda kupata mafunzo zaidi nje ya nchi. Na mwaka huu tuna program kabambe kabisa, kwani kufikia mpaka mwezi wa 3 tu tutakuwa tumefanya vitu vingi sana vya msingi. Tutakuwa na football training, lakini vile vile tutakuwa na friend match nyingi. Mpaka kufikia mwezi wa 3 tutakuwa na kitu kikubwa sana ambacho tutakuwa tayari tumeshakiachieve.
Mwaka 2023 utakumbuka kwa mafanikio makubwa ambapo timu ya wasichana ya shule hiyo ilifanikiwa kutwaa kombe la CAF katika mashindano yaliyofanyika Afrika Kusini. Precious Kasia, FGA TV.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Mwaka 2024 umeanza vyema kwa Fountain Gate Academy kufanikisha mmoja wa wanafunzi wa kidato cha tano kusafiri kuelekea nchini Mali kwa ajili ya kujiunga na Academy ya MBM Sport Academy. Victor Junior ana taarifa zaidi.
Baada ya mwanafunzi Jafari Mwanyemba kukabidhiwa tiketi kuelekea nchini Mali, naye afisa mtendaji mkuu Kelvin Shaban alisema kwamba licha ya jambo hilo kuchelewa, lakini imekuwa vyema mwaka 2024 kuanza nalo huku vijana wengine wanafuata.
Ni mwaka wa mafanikio. Tuiseme 2024 tunataka kupaa kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tumeanza kuionyesha hiyo kwa vitendo. Jafari, captain ambaye tumeishi naye tangu akiwa na miaka 12 Maana yake amekuja kutufungulia rasmi hilo gurudumu tulilolisema tunaenda kulifanya mwaka huu. Sasa kufungua rasmi kwa kijana smart kama yule, nikwambie mwaka huu kuna vijana wengi zaidi wataenda huku Mali anakoenda Jafari, mmoja alishatangulia, lakini tunafanya mazungumzo ya karibu, kuna vijana wawili tena wanaweza wakaenda. Kwa hiyo Mungu atakuwa ni mwema sana itakapofika hatua hiyo, lakini tuna mabinti zetu wazuri ambao pia tunataka kuwatafutia maeneo mbalimbali. Lakini mwaka 2024 kwa kweli hatutatulia nchini. Sisi tunataka watoto wetu waende wakatafute malisho, lakini iwe ni nje ya mipaka ya Tanzania.
Kocha wa timu ya vijana chini ya miaka 17 Abubakar ameeleza kwamba anajivunia mafanikio ya Jafari huku inakwenda kuwa chachu kwa wachezaji wengine.
Wakati tunaenda kufanya trial match tuliitwa na friend match tuliitwa na timu ya taifa ya vijana wakati wa kempu Tanga. Yupo mchezaji mmoja aliongea katika mtindo ambao labda niurudie kidogo. Alisema kama tukiwa tunacheza, nafikiri tucheze kwa ajili ya wote, lakini tujue katika kundi mmoja anaweza akatoka, lakini hatuwezi kutoka kwa pamoja. Wakati hayo yote yanafanyika na ndo kinachoendelea. Kwa hiyo Rahim katangulia, anafuata Manyemba, lakini tumeenda Mwanza, kuna uwezekano namba ikaongezeka, watakaotoka wataongezeka wachezaji wawili. Kwa hiyo mi kwangu ni zaidi ya faraja, ni zaidi ya faraja kuwa na watoto ambao labda na dunia inaendelea kuwaona. Kwa hiyo kuna uwezekano labda kwenye njia tunayopita ni njia nzuri, na ndio maana pia hata dunia inaweza ikawaona, na acha waende duniani, baadaye dunia itatuletea ripoti nini cha kufanya, kama tunafanya in a good way, mapungufu yetu yako wapi, tuongeze wapi. Nafikiri itakuwa katika ubora sana.
Junior Victor Kizito, FGA TV.
Asante sana Victor Junior kwa taarifa hiyo nzuri. Kuelekea katika mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2024, klabu ya Singida Fountain Gate imekuwa ni miongoni mwa timu za Tanzania zilizotoa wachezaji waliojiunga na timu ya taifa. Selina Richard ana taarifa zaidi.
Januari 13, 2024, mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2023 yatafanyika huko nchini Ivory Coast. Miongoni mwa mataifa yatakayoshiriki ni pamoja na Tanzania ambao wamepangwa katika kundi F lenye timu za Congo, Zambia na Morocco. Miongoni mwa vilabu vilivyofanikiwa kutoa wachezaji kwenye timu ya taifa ya Tanzania ni Singida Fountain Gate. Singida Fountain Gate imetoa goalkeeper Beno David Kakolanya ambaye amejiunga na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mimi ni Selina Richard John, FGA TV.
Asante sana kwa kuwa nami kwa taarifa za michezo na burudani. Jina langu ni Catherine Kudingwa. Kwa sasa nikurudishe kwake Faraja Daniel.
Asante sana Catherine Kudingwa kwa habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha, tuangazie tena dondoo za habari. Fountain Gate High School rasmi waanza masomo. Chambuzi ya kinifu. Mtaaluma Fountain Gate Sekondari amewapongeza wazazi kwa kuwaamini na kuwaleta watoto katika shule hiyo. Na katika michezo na burudani, makocha wa Ruvu Shooting na FGA Talents waeleza mchezo huo mara baada ya mechi kutamatika. Kwa niaba ya wote tuliofanikisha kukuletea matangazo haya, langu jina ni Faraja Daniel. Kwa heri.
Uongozi wa Fountain Gate Schools Tanzania unawatangazia nafasi za masomo kwa shule ya Fountain Gate Academy Morin Memorial School iliyopo Mkundi, Morogoro. Ni shule ya awali inayochukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1.5 na kuendelea. Piga simu namba 0745 890 902. Pia shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro iliyopo Kihonda Airport. Usaili wa kujiunga na shule unaendelea. Piga simu namba 0745 998 877. Bila kusahau shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihumwa Dodoma. Nafasi za kujiunga na shule zipo. Piga simu namba 0719 821 562. Na kwa wakazi wa Mwanza, Fountain Gate Mwanza Secondary School inawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu ya msingi na wale wote wanaotaka kuhamia. Usaili unaendelea. Kwa mawasiliano piga simu namba 0749 210 007. Kumbuka, shule zote hizi za Fountain Gate zina mazingira mazuri na rafiki kwa wanafunzi. Mlete mwanao kwenye shule za Fountain Gate apate elimu bora na kuendelezwa kipaji chake.
Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.